Bwana, ukizungumzia picha ya mwaka huu ambayo imetrend sana kwa kiasi kikubwa katika mitandao ya kijamii, basi ni picha hiyo hapo ambayo unaiona hapo akiwa Alikiba na mkurugenzi mzima wa record label ile ya Konde Gang Moscow Worldwide, na huu si mwingine bali ni Harmonize, jeshi la Jabu Bukari Tembo, mtu mbaya katika ngome ile ya Konde Gang. Siku ya leo kuna habari ya moto kwelikweli, na hii ni habari ambayo tutakuhusisha watu watatu. Tunaenda kumzungumzia hapa mwamba wa Afrika, na mzungumzia Giant of Africa kutoka upande ule wa Afrika Magharibi, nazungumzia katika nchi ile ya Nigeria, na huyu si mwingine bali ni Burna Boy, mzee wa Onyeka, mzee yule wa kuimba nyimbo zile nyimbo zetu zile za klabu. Na pia tunaona wazi kabisa kwamba kwenye habari hii tunagusia watu wawili, tunagusia mkurugenzi wa record label ile ya Kings Music ambaye ni Alikiba, na pia vile vile tunagusia na mkurugenzi wa record label ile ya Konde Gang Moscow Worldwide, na huyu si mwingine bali ni Harmonize Jeshi. Bwana, tukumbuke tu kwamba siku ya tarehe 17 mwezi huu wa 12 kulikuwa na tamasha kubwa kwelikweli mitaa ile ya Mwanza, katika mitaa ile ya The Caxis Rock City Mall, katika mitaa ile ya kanda ya Ziwa, na tamasha hili liliandaliwa na mkurugenzi wa record label ile ya Kings Music Alikiba akiwa na wasanii wenzake kibao kwelikweli katika lebo hiyo, na pia vile vile amekuwa na single artist wengi kwelikweli kama wakina Maua Sama, wakina Rich Mavoko, wakina Abdu Kiba na wengine kibao ambao waliperform katika siku ya tarehe 17 mwezi huu wa 12 mitaa ile ya Mwanza, katika mitaa ile ya The Caxi Rock City Mall. Bwana, tunafahamu kwamba hiyo ni kitu ambacho kimekuwa kikitrend sana, lakini tunawaza kabisa kwamba kitu ambacho kimeleta mashiko sana ndani mwaka huu na hizi picha ambazo zimekuwa zikisambaa sana, hizo picha ambazo zimekuwa hapo upande wa kushoto ambazo yupo mtu mkurugenzi wa record label ile ya Konde Gang ambaye ni Harmonize na Alikiba wakiwa katika ndege moja ama wakiwa katika jet moja wakiwa wanaelekea safarini Mwanza. Tukumbuke tu kwamba wote hawa walikuwa wanaelekea katika jiji lile la Mwanza, lakini tunaona wazi kabisa kwamba Alikiba alikuwa anaenda kwenye show yake hiyo ambayo ilifahamika kwa jina lile la Lounge of One Only King ambayo ilikuwa ikizinduliwa na mkurugenzi huyo wa record label ile ya Kings Music. Tunafahamu pia kwamba Harmonize alikuwa kama mgeni rasmi, lakini hakuweza kuperform katika jukwaa hilo, lakini tunaona wazi kabisa kwamba yeye kama yeye yupo mpaka hivi leo katika jiji lile la Mwanza akiwa anafanya shughuli zake za kimuziki na akiwa anaandaa nyimbo tofauti tofauti na wasanii wengine tofauti tofauti wa makazi yale ya Mwanza. Tukumbuke tu kwamba makazi ya Mwanza ama jiji lile la Mwanza ndio jiji ambalo ametokea chawa wake huyu, namzungumzia hapa mtu mzima H Baba. Tunaona wazi kabisa kwamba H Baba ni mkazi wa kule, na tunaona wazi kabisa kwamba amekuwa akimuonesha makazi tofauti tofauti ya baadhi ya watu wa kule, na pia vile amekuwa akimkutanisha na wasanii wakubwa wa mitaa ile ya Mwanza katika ukanda ule wa Ziwa. Sasa kuna kitu ambacho kimetrend sana siku ya leo baada ya kuonesha uwazi kabisa kwamba picha hizi ambazo zimekuwa zikitake over katika mitandao ya kijamii, hasa katika mitandao hii ambayo inapatikana katika nchi ya Tanzania, mitandao hii ya Instagram, Twitter na Facebook, baada ya picha hizi za Harmonize na Alikiba wakiwa katika jeti moja wakiwa wanaelekea Mwanza zimekuwa zikitrend sana. Hivyo basi mkubwa, nazungumzia mtu mkubwa katika game hili la muziki wa Bongo Flava na game hili la muziki katika nchi hizi za Afrika, nazungumzia hapa Afrika Magharibi, namzungumzia hapa mtu mzima Burna Boy the African Giant, amekuwa ametoa neno katika picha hizi ambazo zimekuwa zikitrend sana katika mitandao ya kijamii, na yeye mwenyewe ameweza kuzipata na ameweza kuziona katika mitaa hiyo ya Nigeria. Tukumbuke tu kwamba Burna Boy kwa sasa hivi yuko nchini Marekani katika tour yake ile, na tunaona wazi kabisa kwamba amekuwa kule katika ndani ya mwezi miwili sasa hivi anakuwa hajaandaa na tour zake zile, na amekuwa akitembelea miji tofauti tofauti katika nchi zile za Ulaya, na amekuwa akijishughulisha na muziki katika mitaa ile ya Ulaya katika uwanja wa ule wa O2 Arena. Sasa siku ya leo Burna Boy ama African Giant ametoa neno zito kwelikweli baada ya picha hizi kumfikia mkurugenzi huyo na kumfikia mtaalamu wa muziki kutoka pale nchini Nigeria, ukizingatia kwamba huyu ni mwanamuziki mkubwa kwelikweli barani Afrika. Ukitaja wanamuziki wakubwa kwelikweli barani Afrika, basi hutaweza kumsahau kumtaja Burna Boy, Wizkid na Davido. Hawa ni wasanii wakubwa kwelikweli katika bara hili la Afrika, ni wasanii ambao wanatoka nchi moja, nchi ile ya Afrika Magharibi, nazungumzia upande ule wa Nigeria. Sasa siku ya leo Burna Boy ametia neno kwelikweli, na hii ni neno zito kwelikweli. Neno hili limekuwa limeenda viral sana, watu wengi wamekuwa wakizungumzia baada ya kuonyesha wazi kabisa kwamba Burna Boy amepost picha hii ambayo yuko Alikiba na yuko na mtu mzima Harmonize katika page yake ya Instagram. Kupita katika mitaa ile ya Instagram, katika page ile ya Burna Boy katika upande ule wa Insta story, unaweza kukuta picha hii ambayo ameiweka hapa Burna Boy, ikionyesha wazi kabisa kwamba yupo Alikiba na yupo Harmonize katika Insta story yake ambayo amepost siku ya leo Burna Boy, na kuweza kuandika maneno yafuatayo. Ameandika hivi: some of legendary of Bongo Flava in Tanzania, akimaanisha kwamba hawa ni baadhi ya watu ambao ni legendary ama ni watu muhimu kwelikweli katika game hili la muziki wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, hii ni usemi ambao watu wengi wamekuwa wakiudefine tofauti tofauti. Inaonyesha wazi kabisa kwamba watu wengi wamependa kuona wazi kabisa kwamba Burna Boy ameappreciate kile kitu ambacho kimetokea kwa upande mzima wa Alikiba na upande mzima wa Harmonize. Tukumbuke tu kwamba katika msanii huyu Burna Boy, bwana yuko karibu sana na msanii huyu Harmonize ama Konde Boy kutoka nchini Tanzania, ukizingatia kwamba watu hao wawili wamekuwa na urafiki wa karibu sana, ukizingatia nchi zao ziko mbali mbali, lakini watu hao wa karibu wamekuwa ni marafiki kwa kiasi kikubwa sana na katika asilimia kubwa sana katika swala hili la muziki na burudani kwa ujumla, ukizingatia kwamba watu hao wawili wana ngoma nyingi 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 sana ambazo wameweza kuzifanya, lakini tuna wazi kabisa kwamba kuna ngoma 4 tu ambazo zimeachiwa kati ya Burna Boy na mkurugenzi huyo wa lebo ile ya Konde Gang Music Worldwide. Hapa namzungumzia mtu mzima Harmonize. Sasa baada ya Burna Boy kupost picha hiyo ya kina Harmonize akiwa na Alikiba, na pia baada ya kuandika maneno hayo, basi watu wengi wamekuwa wakikuja kukomenti na watu wengi wamekuja kutoa maneno yao ama kutoa maoni yao kuhusu swala hilo ambalo watu wengi wamekuwa wakizungumzia katika mitandao ya kijamii baada ya picha hizo zikisambaa kwa kasi kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Nitakusomea comment mbili tatu ili uone watu baadhi wakitoa maoni yao kuhusu swala hili ambalo limekuwa likiongelewa sana na watu katika mitandao ya kijamii baada ya picha hizi kusambaa kwa kiasi kikubwa kwelikweli katika mitandao hiyo ya kijamii. Kuna huyu hapa anafahamika kwa jina la Frederick Castro, anasema kwamba hakika mziki wa Bongo Flava unakuwa kwa kasi sana kati ya Alikiba na Harmonize. Na pia kuna mwingine huyu hapa anafahamika kwa jina la Elias Vitus anasema kwamba hakika Harmonize anastahili kuwa bora katika mziki huu wa Bongo Flava. Bwana, hizi ni comment mbili tatu ambazo nimekusomea zikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba watu wengi wamekuwa wakifurahia picha hizi na wamekuwa wakifurahia kuona Alikiba yuko pamoja na Harmonize katika jeti moja na pia wakiwa katika furaha kwelikweli katika mziki huu wa Bongo Flava. Bwana, mambo ni moto kwelikweli katika pande zote hizi tatu, katika upande wa Alikiba, upande wa Harmonize na upande mzima wa nchi ile Nigeria, katika upande ule wa Burna Boy the African Giant. Bana, ukiwa kama mdau, kisha toa comment yako swala hili, utuambie wewe kwa upande wako unaonaje, ni sahihi kwa Burna Boy kutoa shout out kwa Harmonize na Alikiba, ama uko upande wako unaonaje kuhusu swala hili? Na pia vile vile hakikisha tu, nikukumbushe tu, hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina naitwa Lichapo. Next time tutaonana. Peace. Bye bye.